Oa, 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 kaingia humu, oa, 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 kaingia humu, oa, oa.
Shida nini?
Oa, tulieni. Oa, mwizi kaingia humu ujue, baria ujue.
Namna mwizi ndani.
Hamna mwizi vipi?
Kaingia humu tumemuona, si ndo tumemkimbiza ujue.
Ndani hamna mwizi.
Oa, baria ujue mwizi kaingia humu afu ndo kama kazi yako kuingia wezi humu, afu unawaficha.
Kwa mnabisha au?
Oh, wanangu tondokeni mwana.
Sasa wewe utakuja
Nini? Tufuge hivyo hivyo mwizi
Kwa sababu mnasemaje?
Oa, baridi wanangu, tondokeni. Tondokeni. Oa, utatimba tu mtaani kwetu nakwambia. Oa, tondokeni wanangu. Tondokeni.
Wenyewe sishiki ile ile mwanangu sishiki wewe bala tano nini wewe? Oya, yenyewe pale tatu mbili ya saba yenyewe ile. Mimi nina nini kubwa tunayosiogopi nyinyi mnasemaje? Mwanangu Monton Sanya, mwanangu nani wote ninao geng yangu. Wewe chafutozi yenyewe ile ile. Oya. Pai chat 22 ya 7. Oya, wewe. Shakumaki mtu mfupi wewe.
Shikamoo shemeji.
Marahaba poa.
Mbona kumepoa hivi? Dada yupo?
Amesafiri.
Yaani yule akisafiri kurudi sio leo wala kesho. Kakwambia enda.
Ameenda kwa sema wazazi wenu. Kwa hiyo inaweza ikachukua kama mwezi ama wiki 3.
Sawa.
Mimi najua unaona mwenyewe unaona.
Shemeji, samahani, njoo nisaidie kufungua friji.
Ina maana huwezi kufungua hapo?
Hapana, mikono yangu inaniuma.
Acha ujinga wako bwana. Nakumbuka sinalipia mudi kabisa. Sawa. Chukua maji, kula, maliza, kajisomea.
Ishara ya mapenzi huonekana tu machoni. Mabibi wa zamani walipendana tu kwa tenzi. Moyo wangu ujenzi, bila pesa sikuwezi.
Umejikwaa? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa napiga chini ya sindano
Umeumia wapi sasa? Mbona sio ni kofi lolote?
Sio hapo, ni hapo kwenye goti.
Basi kwa mteguka, mimi nafikiri nichemshe maji moto chini kukande.
Sasa unashuka chini hapa. Sio hapa.
Inaonekana umeumia sana.
Pole sasa. Mimi nafikiri hebu nyosha kwanza. Nyosha kidogo. Pole, taratibu. Taratibu hapo, taratibu.
Lakini mbona uangalie vizuri? Sasa shemeji, si uangalie mpaka hapo.
Inaonekana umeumia sana. Nyosha kidogo. Jitahidi kidogo, nyosha. Nyosha kidogo, nyosha. Nyosha, jitahidi hapo, nyosha. Nyosha kidogo.
Ni mwanangu shemeji yako huyu anakufa mwanangu. Bila mimi ashakufa kitambo, tunakula ubweche hapa muda sana. Kana kufukua mtaa kati hapo sijui nini hapo. Watu wao wakamkimbizia, wewe mwizi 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 mwizi. Kaingia katika chumba kwangu. Nikamzuia tulia, akatulia ndani pale. Kutulia nikatoka nje. Oh, natoka nje kutana mjinga mfupi huyo. Katoa bonge la panga, mimi kata nikasimu kaka napo mjikazi hapo bado nikakaza. Ah, wewe ulikuwa unakufa wewe vibaya mjinga wewe. Katoa bonge la panga mimi nikasimu kwa shisho. Niko hapa nikijilegeza na kufa mimi. Nika relax. Katulia nini sasa? Katulia pale. Ah, shida nini? Hamna mwizi akatuka zao pale. Bila mimi huyu ashakufa nini? Mimi sasa mkubali sana. Eti wewe mwanangu, mwambie wewe.
Kabisa mwanangu, yani hapa ni kama Mungu wangu wa pili kabisa. Unajua? Oa nilipoingia mtaa kati pale nilipofokoa, moja kwa moja nikakimbia kwa mshikaji, nilipoingia mule mshikaji alivyoniona tu kajua kabisa huyu mwanetu katoka kufokoa, katoka nje pale, alipotoka nje kavimbia. Unajua katoa pasopa nyingi sana. Unajua katoa pasopa kibao mpaka machizo akakimbia. Unajua, oa huyu mjomba kwanza leo mwanae tu respect, yani mwanangu hivi kacheza kama Pele, si unajua zile.
Wewe usiongee kama hivyo mboy, unampaje visa kama hivyo ti respect vipi? Yaani kwa misingi ipi? Eh? Yaani kwa misingi ipi mpaka unampa visa hivyo ti respect? Yaani respect kwako hapa. Kwangu mimi mzako mimi namuona Juma Lokole tu. Toka aje hapa na anaongea ongea mbuli yeye tumbuli kumlomo muda wote. Mimi sifagilii watu kama hao mboi.
Afuna huyu mwanangu mbona unadharau sana mwanangu huyu? Hivi hajamkuta huyu eh? Eti.
Unajua nini mjomba?
Eh.
Wenyewe kashazoea kuiba vikuku vya vichochoroni, yani anaiba vichochoroni, hajawahi kuingia kwenye mjengo kufukua labda kufukua hivi hivi, yani unajua mbala labda nini, unajua.
Ha! Ndio maana. Wewe ungeona yule mjinga mfupi kwanza afa na bonge la panga. Wewe hivi mnavyo kutishia tishia hivi hivi, viferuzi sio nini hivi.
Wewe usishike mkonga kama hivyo mboi.
Ananitishia eti.
Poa, sema nini mwanangu?
Mbele yako ndio.
Sema nini, achana nayo wenyewe.
Ndio.
Wenyewe shabiki maandazi, wao anitoe kitu mwanangu.
Huyu ndo mwanangu. Wewe ndio hospitali.
Oa, sema watu kama mimi usiniletewa na maskani mboi, imba tarabu kama kina Juma Lokole ndo nini sasa.
Sogea hapo, sogea hapo. Sogea
Nuna basi,
Yaani hicho ndo
vizuri hapo nikukate vizuri.
achana sisi.
mlichokiacha hicho kuchezana na nywele kama hivyo. Mnaniletea devu kama hizo.
Texas yani, shika.
Kitu mwanangu, usinibangue kabla za zero.
Sasa wangu niamini au?
Basi baridi brother.
Wewe tuliza fuvu ile. Oya, kachukue maji basi.
Oa.
Wewe vipi mwanangu huyo?
Naona nyie sasa oa. Nyie sasa mnataka mniangalie nina rangi ngapi au vipi? Sankalieni. Kauli zenu hizo dakika mwisho naachinjia sasa hivi hapa atakuwa kai mtu.
Afu mbishi mbishi mwanangu. Hivi mwanangu mtoa mimi mtoa wapi rafiki yako huyo? Mbishi hatari.
Hao si ndio wale wanaozaliwa mitaani hawaeleweki.
Sema mwanangu kichwa unaoga. Baadhi tu mdomo koma. Kichwa. Ndio sio ndio kwa mwanangu, nitafanyaje sasa? Wewe mwanangu?
Utawala mwanangu.
Uoge.
Respect izingatiwe.
Hamna shida.
Kumbe nawe unatumiaga hivyo vitu.
Kitu gani?
Si nimeona hapo kuna kitu umeficha.
Ah,
Mm.
Mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi, asante kwa kunisaidia jana. Nashukuru, sijawahi kuona mwanaume kama wewe mkarimu, mpole, unajali hadi lala. Asante.
Hamna, mbona kawaida tu vile. Kumpa msaada binadamu mwenzako ni kitu cha kawaida sana, sio kitu cha kunishukuru kivile, ni kawaida tu. Vipi kwanza mguu unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri sasa hivi. Naendelea vizuri.
Na huko ulikuwa unaelekea?
Nimetoka shule naenda nyumbani.
Basi poa, fresh, hamna mambo.
Wewe unaishi maeneo haya?
Nakaa hivi chini.
Ah. Basi sawa. Mimi nilikuja tu kushukuru kwa msaada wako ulionipatia. Asante.
Basi poa, fresh, hamna mambo.
Ah, kwa heri.
Ishara ya mapenzi huonekana tu machoni. Mabibi wa zamani walipendana tu kwa tenzi. Moyo wangu ujenzi, bila pesa sikuwezi. Nitatafuta kote, kama wewe simuoni.
Dada samahani. Nini tatizo? Pole dadangu. Kwani umeteuka?
Umeteguka.
Pole hapa. Ni hapa.
Mm.
Pole. Unauma sana? Sasa mimi sikai mbali na hapa. Kama hutojali nikusaidie nikakupata huduma ya kwanza nyumbani kisha utaondoka.
Ah, amna, asante. Wewe nisindikize tu ni kwangu pale mbele.
Una uhakika nitakapokupeleka utaweza kufika mwenyewe nyumbani?
Ndio.
Basi sawa, pole sana. Basi naomba nikusaidie.
Asante.
Pole. Pole sana dadangu, pole sana. Pole. Au kama hutojali nikubebe.
Amna.
Ni sawa?
Mapenzi huonekana tu machoni,
Mbona umeshtuka?
Wewe hapa vipi tena?
Nimetoka zangu shule huko, nimeona nipitie hapa tupige stori, maana da na nyumbani sasa hivi taenda baadaye baadaye. Mama,
Kwa hiyo muda wa kwenda nyumbani sasa hivi umesema unatoka shule unakuja maskani kufanya nini tena?
mimi sikuona, nikaona nipitie hapa nikae. Mambo
Fresh niambie. Akuja mtoto miausho sana. Sasa unatoka shuleni baada ya kufika nyumbani unakuja maskani kama hivi. Haya sasa watu wanatoa wanaonekana mtoto wa Masamia unafikiri inakuwaje? Si mondo kabisa.
hamna bwana, huku kwetu huku hakuna shida. Wewe mwenyewe si unaona kwanza.
Ah, unaona kabisa mtoto wa Masamia, Mungu si mtoto 2000 wewe mangu au?
Hamna bwana, hamna anayekuuliza kitu chochote. Kila mtu huko anafanya mambo yake.
nitatafuta kote, kama wewe simuoni.
Nanili nyumbani kwako unakaa na nani?
Sasa kama unaniuliza hivyo.
Nimeuliza tu.
Kuja kadodo miaushaga.
Unakaa na nani?
Mimi niko mwenyewe geto.
Basi nitakuja siku, nitakuja nikupikie tule, ila nitakuja Ijumaa, maana Ijumaa si shuleni kwetu kuna mchezo mwisho saa 4 au saa 5. Kwa hiyo Ijumaa saa 6 mimi mgeni wako, yaani Ijumaa saa 6 tu naenda nikakupikie.
Hapo msikilize moja usilete miausho ujue. Ujue mtoto wa Masamia ujue. Hapo hizo habari wanataka kuleta sio habari zinakuja geto. Kwanza hapa nyewe tayari shakuwa noma mtani kama hivi watu macho kodo. Sasa wewe wanakukuta hapa maskani mwanangu umekaa na msela kama mimi, unafikiri mwanangu si jela kabisa ya. Haya hii ndogo unataka kuja tena magetoni sasa uone kama unanitafutia matatizo.
Asa jamani, mbona mimi nasoma shule naenda kila siku, sisomi nini? Muda wote natembea na midaftari. Mimi nasoma, mimi nilimisi tu kuona nikae naye kama hivi hapa, yani hivyo yani.
Msikia bwana, sasa nikwambie mdogo wangu kitu kimoja.
Alafu niite muda wako. Majina yapo mengi, Besti, kipenzi au hata jina langu sio mbaya
Hapo mimi ngoja kwanza nitumie best. Hebu sikiliza kwanza best, sasa nikwambie kitu kimoja. Ujue sasa wewe mtoto wa Masamia kizazi cha 2000. Unatakiwa sasa hivi kitu ambacho unatakiwa ukifanya upende elimu yako, uzingatie, ujisomee kwa bidii ili mwisho wa siku nawe uje kuwa kama Samia bwana.
tena.
Anazungumzia yani ukaze kwenye masomo yako, yani sio kama hivi unakuja maskani kama hivi. Sio unajua tunakuja kutegemea tu kama nyinyi mnakuwa marahisi mnatukomboa, ila mambo nataka kujiingiza ingiza bana, hebu achana nayo ujue. Wewe wenyewe kaa soma zako nini, piga kitabu, mazingira mengine yaende. Ila hivyo unapokuja kuja bana unakaa maskani ujue mimi sipendi ujue.
Haya, ila mimi nilimisi kukaa na wewe maana nikikaa nyumbani da nakukumbuka. Em, cheka cheka tena.
Wafu mtoto, hebu nenda nyumbani bwana.
Ah, afu mimi sipendi bwana, usiniite mtoto, niite besti, mpenzi au jina langu.
Nenda nyumbani basi.
Haya, nakwambia niende mimi,
Moyo wangu ujenzi, bila pesa si
ila wewe ni handsome, alafu haupendezi kuvuta sigara. Bora kama nilivyokuta hivi leo, hujavuta sigara, uko poa, kwa hivi hivi
Poa basi nimekuelewa.
ndio unapendeza. Bye.
nitatafuta kote, kama wewe simuoni.
Uje kidogo kina masiala iko kitu cha Masamia hiki. Ah, kwa Mungu kabisa miaka 30 naiona. Ai, sasa hivi vitu 2000 viko moto. Kitu cha.
Wivu Wanatuonea, wanatuonea wivu.
Oya, vipi mwanangu?
Oa. Kama kawaida hapo chizi langu vipi msalaba?
Utawala sio? Oa mwanangu hapo nyewe nishatoka kuchukua mazaga hapo. Si unajua tena ukutana na kidada kifupi cho mwanangu tasema kimetapila mlo mwanangu. Mimi kakifokoa si unajua zile mwanetu.
Ah?
Angalia mazaga hapo mwanangu.
Ah? Acha bwana.
Angalia wewe.
Oa sema nini chikopa lake li hapa mwanangu. Sasa nini vipi mitambo tambo umetoa?
Mimi kitambo sijatoa chochote toka nilipofokoa pale, mimi sijaangalia chochote.
Yaani kwamba wewe hujalisobona au vipi?
Sijalikodoa.
Kwa hiyo nikikuta simu yangu.
Yako vipi sasa? Mbona vipi unataka kurushia? Hiyo yenyewe tunakula pasu kwa pasu.
Sasa hii hapo yenyewe kama ndio hivyo, sema mikoba kama hii hapa ya ikosi iPhone. Hii? Oa sasa mbona ushenzi kama hivi ndio nini sasa mdogo wangu? Eh? Ndio nini unaleta mimi mikoba kama hii mdogo wangu? Mbona unaleta utoto? Eh? Mbona utoto sasa unaleta mdogo wangu? Yaani unauza roho mdogo wangu kwa vitu kama hivi sasa ushenzi mdogo wangu. Eh? Ungeng'ang'aniwa sasa kama huko, afu umeuza roho kwa vitu kama hivi. Angalia hamna mbala, hamna vichenji, hamna nini mdogo wangu, afu unakuja maskani unaleta mpuli kama hivyo. Mimi nikadhani umekuja mdogo wangu sherehe leo tunaishi kibose maskani, afu kumbe ndo kama hivi vitu vyenyewe au sio? Eh? Afu msalaba wewe.
Sema nini yule mdada nyewe anaonekana anapenda sana kurusha chupi maisha ya kweli. Chini kavaa vikuku nini mfupi mwanangu kafira ka. Sema baridi mwanangu kaisha hata na koba ili hapo tunaenda kuuza pata hata 2000. Au vipi?
Wewe hicho ndo unachoona mali au sio? Ukaenda kuuza 2000 ndo nini? Kwa hiyo umeuza roho yako kisa 2000 au sio mboi?
Sema nini mamboi unarushia mwanangu. Mwanangu mimi kuletea mazingira haya tu nabwata sana unabwata oa. Hapo wenyewe bado chewa tu, hapo wenyewe bado zile zile tunaenda kuuza hivyo hivyo hata tupate buku la bangi baridi tu mwanangu.
Afu watoto wengine wanajiona masia, afu kumbe na padii. Sasa ndo nini hivi mdogo wetu? Eh? Ndo nini sasa hivi? Pale mwenyewe kaondoka anajiona msete, anajiona mali, anajadili. Eti naenda kuvuta bangi 2000. Kwa hiyo 2000 unaona sio ukaenda kwa pusha, kwani ukaenda kwa pusha mdogo wangu, ukaenda kulia shida zako anaweza kuchezesha mdogo wangu mchai kali bali unavuta mtumu zaidi ya 2000. Eti unaenda kuuza rogo sasa 2000 mdogo wangu. Eh? Angalia ndo nini?
Nikupe listi, listi nzuri. Oya, kuna Tero Msharo ni msera, utamwona. Kimodo mwanafunzi, utamwona, utamwona. Asha Kiboga dada najiuza, utamwona. Mwajuma Kituta anadanga, utamwona. Oya, Bruno wetu Brown mshikaji, utamwona. Manyakenda muongo mzugaji, we utamwona. Oya, kuna chafu namba, kuna msalaba, kuna koze pam, kuna kiukwaju. Huyu ni mbea, mbea wa taifa, utamwona. Kuna nifaa